Sijawasiliana naye na sababu nimeona tu kupitia mtandao ya Instagram kwenye digital platform nimeona, lakini kwa story ukisoma pale anasema hajapeleka mwakilishi. Na hiko ndio kikanishtua kwa sababu jambo lolote likiwepo, jambo kesi yote ukiwa nayo, peleka mwakilishi. Yaani waende wasome, mawakili wasome wakashindane kwa hoja. Usipopeleka na nafasi ya kuappeal, pengine hajapata summons, pengine hakuwa nchini, pengine alikuwa mbali. Kwa hiyo tusijitolee maamuzi. Of course mahakama imetoa, lakini uzuri wa vyombo vyetu vya sheria vina nafasi ya kuappeal. Kwa hiyo let him have a chance ku appeal, then tutaona namna gani, lakini nimwambie tu usidharau kitu chochote hata kidogo. Ukiambia kitu kipo mahakamani usikidharau.
Okay.
Mimi tayari nina historia.
Tuzungumzie Kizimkazi Bwana Mwijaku.
Yes, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimshukuru wazazi wangu wawili, lakini pia nimshukuru Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwa uwepo wake madarakani, lakini nimshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi. Uwepo wao madarakani unaonyesha kabisa tija kwa taifa hili.
Okay.
Kizimkazi Festival. Nimekuja kugundua miradi mikubwa mikubwa inazinduliwa kwenye activation kubwa.
Okay.
Miradi mikubwa mikubwa inazinduliwa kwenye activation kubwa.
Mikubwa. Okay.
Hii ni mara yangu ya tatu kuja Kizimkazi.
Okay.
Awamu iliyopita tulikuja Kizimkazi, tulikwenda kuzindua miradi inayotakiwa kufanywa. Kama mmepata bahati kutembelea Makunduchi, kuna kituo cha watoto cha kuchezea kama fetefete. Sasa kama unajua mambo ya fetefete.
Naam.
Yes, kuna mradi mkubwa tulitia jiwe la msingi wakati huo msimu uliopita, ambao Daktari Samia Suluhu Hassan alitia jiwe la msingi na wakandarasi waliingia site. Nimejaribu kupita juu jana, nimeona maendeleo yalivyokuwa makubwa. Lakini kuna mashule, mahospitali. Zamani Makunduchi huku Kizimkazi Paje kulikuwa kuna huduma ilikuwa lazima uende Zanzibar mjini. Lakini sasa hivi unaweza ukabaki Makunduchi, ukabaki Paje, ukabaki Kizimkazi na ukapata huduma muhimu. Hii ndio faida ya matamasha au festival kubwa kubwa zinakuja na impact kwa jamii. Acha impact za wakati wa tukio, lakini zile mwendelezo baada ya tukio. Kwa sababu sasa hivi kuna mahoteli huku yanapata hela, wauza vyakula wanapata hela, lakini wale wasafirishaji wadogo wadogo wanapata riski. Na hii ndio inafanya uchumi wa buluu unapiga hatua. Lakini kuna ile uwekezaji, nia zinazowekwa mapema. Yaani wakati wa activation tunasema hapa tutajenga shule, alafu shule unakuta inajengwa. Jana nilikuwa naongea na Wanu ambaye ni mwanzilishi wa Mwanamke Initiative Foundation. Ananiambia idadi kubwa, zamani Zanzibar ilikuwa inasifika na wanawake wakina mama kuwaozesha watoto wao wakimaliza la saba tu, kwa sababu analidai atakuja kuharibikiwa. Wanaozeshwa wanawake watoto mapema, au watoto wakiwa wanakwenda skuli wanakuwa wanapata, wanabakwa, wanalawitiwa huko. Kwa watu wengi wakawa hapendi kwenda skuli wakati huo. Lakini ilivyokuja Mwanamke Initiative Foundation ikabadilisha mindset. Imebadilisha mindset ya wakazi. Yaani sasa hivi mkazi wa Zanzibar, mtoto kuto kwenda skuli ni aibu anaona. Wakati zamani mtoto asipokwenda skuli wewe ni faraja, kwa sababu anakuja mwanaume anamuozesha. Sasa hivi wakazi wa Zanzibar mtoto kuto kwenda skuli ni aibu anaona. Imagine hatua gani tumepiga. Ni kubwa. Jana nikaongea na yule Salim Omari, mbunge, ananiambia katika jimbo lake takriban watoto 260 anawasomesha kupitia mfuko wake wa mbunge, ambao hapo anajenga mabweni, lakini hapo anaokoa watoto wanakwenda VETA, wanakwenda machuoni. Maana yake unatengeneza wanawake, mabinti ambao wanakuja kufocus. Sasa haya ndio mipango ninayokuambia inafanyika kwenye activation ya mwendelezo, ndio matunda yake.
Okay.
Kizimkazi Festival inakuwa tunu kwa wana Zanzibari.
Okay.
Na hii sasa ni sisi, unajua wanasema kitu kizuri igeni. Iko haja sasa na sisi bara, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tupate kitu kama hichi, hasa katika mikoa ambayo maendeleo yamekuwa duni. Tukianza Kigoma, Kazuramimba, tupate festival ya kila mwaka, hata mwaka mmoja. Umeelewa? Tutoke pale twende Morogoro, tutoke hapo twende Mbeya. Tena Mbeya tunaweza tukapiga vitu vingi, kwa sababu Mbeya ukiangalia takwimu kwenye historia, Mbeya inaongoza kwa maambukizi ya VVU. Kwa hiyo tukienda festival fulani ikipelekwa kule, tukitengeneza mpango mzuri, tunaweza kubadilisha mindset. Zanzibar sasa hivi nimeambiwa idadi ya uolewaji wa mabinti umepungua. Kama ndani ya miaka mitatu hii Ambayo imepungua kiasi hicho, maana ikifanya miaka 5, maana kuoa mabinti chini ya umri wa miaka 18 utaondoka kabisa. Zamani nani asijua? Mtoto asipoenda skuli anaolewa, nani asijua? Zanzibar si pamoja. Na watu walikuwa wanatoka bara wanakuja bwana, enda kuoa Zanzibar, unakabidhiwa mtoto mdogo unaenda naye bara. Lakini kupitia Mwanamke Initiative imeondoka. Kwa hiyo hii Kizimkazi Festival imeleta matunda mengi sana. Kwanza imetujumuisha pamoja. Mimi ni mtu mmoja ambaye Zanzibar nilikuwa sijui. Zamani nilikuwa najiona najua, lakini nilikuwa sijui. Kwa sababu nilikuwa nikija naishia kwa Mzee Isa, nimeenda kula urojo, nimeenda bandarini, nimerudi. Nikienda shamba nimeenda full moon, nimemaliza. Lakini kumbe Zanzibar nilikuwa sijajua Zanzibar kubwa. Nimejua Makunduchi, nimejua historia ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Unajua daktari mtaa aloolewa Rais Samia Suluhu Hassan? Wakati baba yetu Bwana Hafidh amekwenda kuchumbia kupeleka barua na ndoa, unajua ilifungwa mtaa gani? Kana mimi jirani nikwambie. Kana mimi jirani nikwambie. Unajua kama baada mama yake mzazi Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kutangulia mbele haki, unajua alilelewa na nani? Mama yake mdogo. Umepata bahati ya kukaa kuzungumza. Mimi nilizungumza naye wakati uliopita, nilikuwa na mapua na leo ameniomba mapua wakati ule Kizimkazi ile.
Ulikuwa nani? Mapana.
Nani huyu? Huyu anajenga nyumba kama godown.
Baba Levo.
Baba huyu si wajui, sio watu wenu simfahamu. Ni baba nani?
Baba Levo.
Huyo uliomtaja.
Si rafiki yako yule.
Mshapata? Mimi nitakuwa na rafiki mtu wa kusoma. Shehe, mimi angalia marafiki zangu. Mimi na marafiki ambao ni intellectual, siwezi kuwa kila mtu rafiki yangu.
Okay.
Kwa hiyo sasa ngoja nimalize, mwandishi usinikate. Historia kama hizo wanatakiwa watoto wetu na virembwe wazipate. Virembwe wakipata hizi historia, hii nchi tutakuwa na mabalozi hai na wazalendo wa kweli. Kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan ni rais wa kwanza wa kike. Lazima mjue historia yake. Shule aliyosoma ulienda? Darasa lake limegeuzwa kwa nini? Darasa alilosoma Rais Samia Suluhu Hassan limegeuzwa kuwa ofisi ya walimu wote. Uliza sana, uliza kwa nini imegeuzwa kuwa ofisi? Alafu ina mlango mbele na nyuma. Nakupa hiyo mdogo wangu Roja. Ina mlango mbele na nyuma kwa nini? Imekuwa lile darasa ni kama museums ya hapa, watu wanapita wanaenda kuangalia, na dawati lake lipo pale pale pembeni limewekwa, ambaye analikalia mwalimu mkuu. Huko hamnaga ofisi ya mwalimu mkuu kwa taarifa yako. Huko mzee wa shule ya msingi kuna ofisi ya walimu wote, alafu kuna ofisi ya mwalimu mkuu. Huku hakuna utaratibu. Na huku ukiwa Paje, nakupa siri nyingine, ukiwa Zanzibar usiite tembo, ni tusi. Yaani Harmonize akija kusema tembo huyo ni tusi.